Kumekuwa na msururu mrefu kuhusu wakazi wa Ukraine wakijaribu kutoroka mji kutokana na mashambulio ya makombora ya vikosi vya Urusi. Ni rahisi kuona kwa upande wa Ulaya na Marekani kwamba uvamizi huu ni tukio la kihistoria. Rais wa Urusi alitoa sababu kubwa mbili za uvamizi. Moja, kutimiza matakwa ya kimkakati ya kijeshi, na pili, kuondoa hatari ya siasa za kibaguzi kwa nchi hiyo jirani. Katika dunia sasa ya utandawazi, ni wazi kwamba eneo muhimu kidunia kama Ulaya ikipata chafu ya namna hii, ni lazima maeneo mengine duniani yashikwe na mafua. Pasina shaka yoyote, Afrika kama ilivyo kwingineko duniani inaathirika na mgogoro huu. Mpaka sasa, sauti kubwa rasmi ambayo imepigwa na Afrika kuhusiana na mgogoro wa Ukraine ni hotuba ya mwakilishi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa UN, Martin Kimani, aliyeonya kwamba hatua ya Urusi kutoheshimu mipaka iliyowekwa kwa sheria za kimataifa ni hatari kwa amani na utulivu wa dunia. Urusi inaweza kuchochea nchi nyinginezo nazo ziamue kuvamiana kwa kuzingatia historia za miaka ya nyuma badala ya taratibu za kisiasa zinazohusika na masuala ya mipaka. Huo ni upande mmoja wa shilingi. Matatizo ya mipaka yanaweza kutokea kwenye miaka ijayo, lakini kwa sasa, kwa wakati huu ambao tayari vita vimelipuka huko Ukraine, Afrika tayari imeingia katika matatizo ambayo haikuwa nayo mwishoni mwa mwaka jana. Jambo la kwanza ambalo litaanza kuiumiza Afrika ni kupanda kwa bei za mafuta. Mara tu baada ya kuanza kwa vita, bei ya mafuta tayari imepanda kufikia zaidi ya dola 100, kiwango kikubwa zaidi cha kupanda kwa bei tangu mwaka 2014. Urusi ni miongoni mwa wasambazaji wakubwa wa nishati ya gesi na mafuta duniani. Afrika tayari inapitia katika kipindi kigumu cha uchumi. Vita vya Urusi na Ukraine vinaliweka bara la Afrika katika nafasi ngumu kwenye uhusiano wake wa nchi kubwa duniani. Ingawa inaonekana kama ni mgogoro baina ya nchi mbili, lakini huu ni mgogoro kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Katika miaka karibuni, Urusi imeanza kujitanua Afrika. Imeanza kutoa misaada ya kijeshi kwa nchi za Afrika kuanzia katika eneo la Mashariki, Pembe ya Afrika na Afrika ya Kati. Nchi nyingi za Afrika tayari zina makubaliano ya kimikataba ya kijeshi na nchi za Magharibi kama Uingereza na Marekani, ambazo ziko tofauti na Urusi kwenye mgogoro huu. Isivyo bahati, Afrika haina nchi yenye hadhi ya taifa kubwa, na kuchagua upande katika mgogoro huu si jambo lenye haki kidiplomasia. Namna pekee ya kuendelea kubaki na marafiki wote ni kufuata siasa za kutofungamana na upande wowote. Kwa namna hii, nchi za Afrika zitakuwa na urafiki wa kuendelea na mikataba na makubaliano yake ya awali na mahasimu wote wanaopambana katika vita hii. Na hii ndio historia fupi ya chanzo cha vita ya Ukraine pamoja na Urusi. Endelea kutazama Dodoma TV. Jina langu ni Eva Godwin.